Hi guys, karibuni sana katika darasa letu la urembo na ususi. Na leo tutakwenda kuangalia utofauti wa gel hizi mbili. Nimepata malalamiko mengi, tulishafanya video ya aina za gel ambayo hii ni katika makundi yake tunasema ni hair wax. Sasa tuliposti zile aina na watu wengi wakaleta comment ama feedback kwamba jeli yetu hii ambayo tulikuwa tunaielezea pale, jeli ya Olsan ndo ambayo tulikuwa tumeizungumzia kwenye video yetu ambayo ilipita. Mkasema kwamba watu wengi haiwapi matokeo mazuri, wengine wakasema akibana inakuwa kama ameweka mafuta mengi, mwingine anasema inakuwa kama majivu. Sasa naomba tuelewe kidogo, hizi jeli ziko tofauti. Leo nimeamua nizilete hapa ili muweze kuelewa. Unaona hapa tuna jeli mbili tofauti. Jeli ya kwanza ni hii hapa, unaiona hii, hii inaitwa Morphos. Alafu jeli ya pili ni hapa Olsan, na wamekuandikia original. Sasa unapokwenda kununua dukani, hakikisha umenunua jeli sahihi ambayo tumeizungumzia. Kwa muonekano ukiangalia, mnaona jinsi ambavyo zinafanana jamani. Asilimia nyingi kama haujawa makini, packaging yake kila kitu zinafanana. Usipokuwa makini utakwenda kununua jeli ambayo ni tofauti. Umeona vitu ambavyo wamefananisha. Angalia hii hapa. Ni mpaka mtu uwe makini sana. Unaona hii ilichoandikwa hapa Ultra Control 3, alafu huku pia wao wamekuandikia nini? Ultra Control 3, hivyo hivyo, lakini ziko tofauti. Na hata ukiangalia hapa kilichoandikwa hapa kinafanana, ila jina lililopo juu ni tofauti na jina lililopo hapa ni tofauti. Yenyewe ambayo sisi tulikuwa tunazungumzia ni hii hapa. Hii ndio original ambayo tunazungumzia, na utakwenda kupata matokeo yale yale ambayo sisi tulikuwa tunayazungumzia pale. Itakaa vizuri, tofauti kwamba jeli yetu hii tulivyoifundisha pale na tukaielezea ni jeli ambayo inadumu kwa masaa 12, lakini inafika ndani ya muda huo na inakupa muonekano mzuri, nywele inanyooka vizuri kabisa kama unajua kuitumia vizuri. Lakini hii huwezi kupata yale matokeo na nywele inaachia kwa haraka, na unakuwa kama mtu ambaye labda umepaka kitu chenye unyevu mwingi ama mafuta mengi. Hii hapa. Kwa hiyo ukienda kutumia lazima uone utofauti wa jeli hizi mbili. Kwa hiyo hakikisha unapoenda dukani unaenda unaangalia hii hapa ndio tunayoizungumzia. Hii ndio yenye Olsan Original. Umeiona hair wax. Hata ukiangalia pembeni huku umeona hiyo 3 Ultra Control, alafu umeona Olsan Professional wameandika wenyewe hapo. Ukija kwenye hii hata ilivyo tu ni tofauti na jina pia ni tofauti. Kwa hiyo usiangalie packaging, usiangalie kikopo. Hakikisha umeisoma na umeikagua kwamba ni yenyewe. Kitu kingine ambacho tunakwenda kuona utofauti, cha kwanza utofauti wake ni jina. Lakini hata ubora, angalia hii ambavyo jinsi ambavyo imechakaa mapema. Kopi ni kopi tu, alafu angalia na hii hapa jinsi ilivyo ni tofauti. Kwa hiyo tunakwenda sasa kuangalia kwa ndani zinafananaje hizi jeli mbili. Sisi ambao tumeizungumzia ni hii hapa, ndio tulikuwa tunahitaji kwamba tumezungumzia yale mambo kwamba inatumika vizuri, inasaidia, inashika nywele natural, inasaidia kukaa ndani ya masaa 12 kwa wale wenye nywele natural na yale matumizi mengine ya kusukia. Kwa hiyo twende tukaangalie kwa ndani zinafananaje. Tutakwenda kuifungua uone pia utofauti wa ndani. Haya sasa, tazama muonekano wa ndani. Huu ndio muonekano wa ndani. Hii Morphos ndio hii hapa. Mnaiona jinsi ambavyo inafanania kala yake. Inakuwa kama inaenda kwenye pink. Alafu hii hapa ndio Olsan ambayo ni hii hapa. Unaona ni red kabisa. Kwa hiyo hata kama umeshindwa kugundua kwa muonekano wa nje, ukifungua tu ndani utaona utofauti. Hii ni Olsan ambayo ni hii hapa, ni red kabisa, na hii hapa ndio hiyo Morphos. Ipo kama ni light pink, ni kala yake inaenda kwenye pink pink. Kwa hiyo ndo tofauti ya jeli hizi. Cha kwanza utatofautisha kutumia jina, lakini pia kwenye kopo lake vitu ambavyo vimeandikwa ni tofauti na ambavyo vimeandikwa huku. Na tatu ni muonekano. Usikimbilie kuangalia kopo, angalia hata muonekano wa juu. Hili karatasi la juu hapa na hili karatasi hapa ni tofauti kabisa. Kwa kuwa makini unavyoenda kununua gel. Nimetengeneza hii video kwa sababu ya kuwasaidia watu wanaokwenda kununua. Wengi wanaamini wakiona tu kikopo kama hivi wanaamini ndio jeli hii, na wengi wameshanunua jeli ambayo sio ile ambayo tunaizungumzia. Kwa hakikisha unapoenda dukani, angalia jeli yako kwa umakini ili unapokwenda kutumia katika yale matumizi yako upate matokeo sawa na yale ambayo Tuliyazungumzia. Tunatumia kwenye kubania nywele, tunatumia kwenye kutengeneza zile edge ama baby hair za mbele, tunatumia pia kwenye kusukia. Asilimia nyingi kwenye kusukia stitch nini cornrows tunatumia hii. Kwenye kusuka knotless, nywele yoyote kwenye kusukia sasa hivi almost zote tunatumia hair wax ambayo ni hiyo ya Olsan, ndio hair wax ambayo sasa hivi tunaitumia kwa sana. Kwa hiyo hakikisha unaangalia vitu vya msingi. Nimetengeneza hii clip ndogo kwa ajili ya kusaidia watu wote na kujibu zile comments za watu ambao walitoka kwenye ile video yetu ya kwanza kwamba hii jeli haiwapi matokeo mazuri. Wengine wanasema inakuwa kama mafuta, mwingine anasema inakuwa kama kioo, mwingine anasema inakuwa kama majivu. Kwa hiyo kwa wale wote ambao iliwapa changamoto, hebu rudi kwanza ukahakikishe ulinunua ipi. Hakikisha unakwenda kununua jeli sahihi ambayo tumeizungumzia pale. Usiangalie packaging, soma vitu vya muhimu kama tulivyokuonyesha, lakini pia angalia ndani inafananaje. Kama nilivyotangulia kusema, hii ndio Olsan na hii ndio Morphos. Kwa hiyo kwa hayo machache nafikiri nitakuwa nimewasaidia, mmepata kitu kupitia video hii. Kama ulikuwa unanunua tu, hakikisha unapoenda kununua dukani iwe imeandikwa Olsan yenyewe original. Jamani, kwa haya machache mimi nashukuru sana na tukutane darasa linalokuja, nitakwenda kuandalia kitu kingine kizuri ambacho kitakwenda kuwasaidia.